Kondoo wa mji mzima ule alikuwa akajitolea ndio mchungaji wao. Yeye tangia asubuhi hukusanya ng'ombe wa watu na mbuzi na kondoo nyumba kwa nyumba. Mama nani huko? Haya, leta mbuzi wako. Anaenda nyumba ya mzee fulani, leta ng'ombe wako. Anakusanya ng'ombe wa kijiji kizima na mbuzi, anaenda zake maporini huko. Kumbe huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu sio wa kawaida, aliamua kujificha. Ndio ile Mtume aliyosema tasawufu, ukitaka usiwe na kiburi fanya nini? Chunga mbuzi. Anaondoka na mbuzi, kumbe akifika nao porini yule bwana alikuwa kuna pango anaingia, anazitandika tasbihi mpaka jioni. Wale mbuzi wanajichunga wenyewe. Mwanaume ashoka kakamilika. Ikifika magharibi wanamfuata kwenye pango wote. Anatoka pale, twendeni nyumbani. Sawa? Wameshiba kabisa. Anakuja anakabidhisha kila nyumba, alafu anaenda nyumbani kwake. Kimya. Watu siku zote wamemjua ni mtu wa kawaida, ni kaka yake shehe. Hakuna anajua ni wali. Wanamuita nani? Kaka yake shehe. Walipokuja kumjua ni siku ya mwisho. Yule bwana alifia huko huko machungani. Sasa wakati ajali ilipomfika kifo, yuko kwenye pango yule anapiga tasbihi, akamwambia Mungu, ya Rabbi, sikatai hukumu yako, lakini nina amana za watu. Nife hapa viumbe hawa wapotee, ya Rabbi, nibebe kesi mbele yako kwa sababu ya amana za watu. Nirudishie wewe amana za watu majumbani kwako, kama wewe umepitisha amri yako. Yule bwana akasujudu akafa kwenye sijida. Magharibi watu wanashangaa, kila mbuzi, kila ng'ombe, kila kondoo wamerudi nyumbani kwao wenyewe. Sasa watu hawakuzoea hivi. Shekhe yuko wapi? Unaona, kila mtu anasema mbuzi wamerudi, lakini shekhe hakurudi. Kila nyumba. Hapana. Walipomwambia mdogo mtu, bwana shekhe, kaka kule mbuzi wote wamerudi, lakini hatumuoni. Akasema fuatilieni huko wanakopendaga kuchunga. Wameenda wakamkuta kwenye pango amesujudu, kafa kwenye sijida. Basi nyoosha nyoosha na wewe. Walimleta kutoka porini, kajikunja hivyo hivyo kwenye sijida, kabebwa hivi hivi na sijida yake mpaka nyumbani kwa mdogo wake. Bwana kakako tumemkuta kafa hivi, tumejaribu kumnyoosha amekataa. Hapo alipo kwa mbele ya mdogo wake kasujudu tena ardhini. Yule bwana akamshika kichwa akamwambia, kaka, basi amri ya Mwenyezi Mungu imeshapita. Kazi yetu Waislamu ni kuoshana, kukafiniana. Asa hivi ulipokaa utatutia uzito, jinyoshe sasa nikushughulikie. Akajinyosha. Akamuosha yule bwana, kamkafini ndugu yake, wakamsalia, wakamzika. Kijiji kizima ikawa ni kilio kikubwa sana, maana ni khadimul jamaa. Huyu ni mhudumu wa watu wote kijijini pale. Kila mtu, Sheikh Umar maskini, mzee Umar maskini. Afadhali hata angeaga tukajua neno lake la mwisho ndugu yetu huyu maskini kaenda kufia porini mwenyewe. So basi naam, wamerudi nyumbani watu. Magharibi, adhana ya magharibi imetoka, wameswali salamu alaikum, katokea mihrabu yule bwana, jamani, salamu alaikum, marehemu aliozikwa saa 10. Watu na ndio maana naona Mungu kaamua habari ya maiti na watu walio hai pasiwe na maelewano makubwa. Huyu jamaa huwa siku zote hata angependezaje kwa watu waliokuwa hawajafa anatisha. Alipotokea mihrabu, basi alobaki ni mdogo mtu tu. Watu wote jamani, salamu alaikum, wa alaikum salam, lakini wameenda kusimama mbali. Sema da, anaongea na mdogo wake sasa. Akamwambia waite waite wakuja. Kwamba jamani njooni. Watu wanakuja taratibu sana, lakini si ndio tulomzika huyo? Akamwambia lakini njooni. Wale mabwana wakanyata mpaka wakafika jirani. Akaambia Mwenyezi Mungu kanipa nafasi nije nikuageni, mmelalamika sana kwamba Sheikh Omar kwa nini kafa, hatujasikia kauli yake ya mwisho nini. Sasa tena nimekuja kukuageni, mnapiga kelele za nini? Imeshapita kudra ya Mwenyezi Mungu, mimi tena katika watu wa barzakhi. Lakini kwa kweli nyinyi ndugu zangu ninakupendeni sana. Ningekuwa na uhai wa kuendelea, ningependa nikuhudumieni, lakini hapa ndipo nimefika mwisho. Inshallah watakayefika salama mbele ya Mwenyezi Mungu tutakutana akhera. Salamu alaykum. Kaingia mihrabu tena huko kapotelea huko. Kuanzia siku ile Sheikh Abubakar Mihdhari mpaka leo pale kwenye makaburi yao kaweka Sheria kama mtu anataka kumzuru yeye Sheikh Abubakar Mihdhari, sheria aliyoweka ni kwamba uanze kuzuru kaburi ya nani? Sheikh Umar Mihdhari. Amesema kama mtu hajaanza kumzuru Sheikh Umar Mihdhari, nimepiga marufuku kuja kuizuru kaburi yangu. Walio Mwenyezi Mungu. Sawa. Huyu bwana habari zake kwa Afrika Mashariki yenu zimejificha, hakuna mtu aliyojua, aliyokuja kuzijua ni Sheikh Muhammad Nasr. Ndio maana vitabu vyake vya Fatiha za mwanzo kabisa kwa nakumbuka hili jina halimo. Hivi pa mwisho mwisho akaja akaingiza na Sheikh Abubakar Umar Mihdhari, maana habari imeshamfunukia sasa. Kuna mwanaume ashoka alijificha, wenzako maisha yote hawakumjua. Weke wewe na Fatiha mtu mkubwa. Uzuri wa ucha Mungu asili. Sawa. Sasa nyinyi ni masufi, lakini kubwa zaidi ni masufi chini ya malezi ya Sheikh Muhammad Nasr. Mimi nafikiri mna dhima kubwa sana nyinyi hamjui tu. Mnayo dhima kubwa sana sana sana. Kiasi hichi ndicho nilichotaka nikushtueni kuhusu Sheikh Muhammad. Sawa? Hebu muangalie mtu huyu na makamu yake unaosimuliwa. Ulidhani kwamba ni mtu katika hali aliyo anaweza kubali kuchezea mavi ya mtu?